Nini? Oya, masela.
Blaza, blaza, sikia, blaza, blaza.
Oya, sikilizeni. Oya, washikaji.
Oya, blaza, sikiliza, sikiliza.
Tulia basi mwanangu, tulia basi.
Nini?
Sikiliza. Sasa mambo vipi?
Tulia basi.
Mimi naitwa Mo Talent aka Lichafu za kuchafua. Bwana, leo tupo na Mama Suzi hapa. Kuna vitendo bwana, sisi kama sisi hatupendezwi navyo na hatuvisapoti, na hivyo vitendo ndo vimemtokea Mama Suzi. Na sipo peke yangu bwana, kama ilivyo ada nipo na
Ya Raymo hapa, mzee wa kufosi bwana. Mimi bwana, unapokuja ninapokupokea. Utake utafanya, unataka utafanya challenge. Mimi mzee wa kufosi. Tuko na Mama Suzi kama alivyosema. Huyu Mama Suzi bwana alitupigia simu kwamba ana changamoto kubwa sana kwenye familia yake, yeye pamoja na mume wake.
ndio.
Kwa hiyo sasa alivyonipigia nikasema sio mbaya, nimcheki mwanangu Mu, mzee wa kulichafua, mwendo wa ngili, ili tuweze kuona tunamsaidiaje huyo mama.
Meno
Okay, sitaki kuongea mwenyewe, alishanisimulia lakini natamani pia naye awasimulie watazamaji, mashabiki, msikie au sio?
watazamaji ndio waweze kujua nini Mama Suzi kinamkumba na anapitia nini.
Anapitia. Yeah.
Na narudia tena, vitendo anavyokutana na Mama Suzi hatuvisapoti na hatufurahishwi navyo hata kidogo, tunavipinga vikali.
Hatufurahishwi kabisa. Yeah.
Mama Suzi, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Ehe, sasa kama sisi umetusimulia na tunajua kinachoendelea, tunaomba uwasimulie na watazamaji waweze kusikia nini kinaendelea.
Yeah.
Sawa, mimi kama nilivyowasimulia, nadhani mnajua mwanzo mpaka mwisho. Mnahitaji tu mwenyewe niongee, wadau wasikilize.
Yeah, kweli.
Sikuwahi kufikiria kuwa nitapata nafasi ya kusikilizwa au nitapata hii nafasi nisimulie, jamii isikie.
Yeah.
Mimi kiukweli niko kwenye familia yangu, nimefunga ndoa na watoto wawili, mwanangu mmoja anaitwa Christian, mwingine anaitwa Suzi.
Yeah.
Napitia mapito magumu sana, napigwa sana, yani napigwa, napigwa vibaya mno. Kuna muda mwingine naweza nikawa napigwa kwa ajili ya kitu kidogo sana, ila nikapigwa, nikapigwa kweli. Kuna siku napigwa na mume.
Unapigwa na mume, si ndio?
Kuna siku nilipigwa mpaka ikapelekea ujauzito kuharibika. Na yani vyanzo vidogo vidogo visivyoeleweka. Kuna siku nilipigwa kwa sababu ya kuchukua vitu ndani nikampa mamangu mzazi kama mama. Mimi kama mimi sina kazi, kwa vile vitu ambavyo mume kanunua kaweka ndani, nikachota kidogo nikampelekea mamangu. Hicho ni chanzo ambacho nilipigwa sana.
Yaani hapo unazungumzia ulimpa mama labda chakula ambacho kilikuwa ndani.
Chakula hivi.
Ya, nilimpa mama chakula kama nyanya, vitunguu ambavyo alikuwa ameshaenda kununua ameleta ndani. Sasa nikaona ni vingi vinazidi, nipunguze nimpelekee mama kwa sababu sina kazi.
Okay.
Nikaona hicho hicho alicholeta mume kidogo nipunguze nimpelekee mama.
Okay.
Ilipelekea nilipigwa sana.
Sawa. Sasa okay. Hapo umesema kwamba mimba iliharibika. Alichukua maamuzi gani baada ya kuona mimba yako imeharibika au hakujua?
Sio kwamba hakujua, kwa sababu baada ya kunipiga sana, baadaye nikawa nimemueleza kwamba bwana, mimi nilikuwa na ujauzito umeharibika baada ya wewe kunipiga. Akaniambia mimi sijali wala hainihusu.
Kwani mwanzo alikuwa hajui kama una ujauzito kabla ya kupiga?
Alikuwa anajua, alikuwa anajua.
Ulitoka kwa bahati mbaya, hakudhamiria, si ndio?
Alikuwa anajua, na baada ya kunipiga mimi nilimwambia kwamba chanzo cha ujauzito kuharibika ni baada ya wewe kunipiga ya.
Ni kipigo.
Na akasema
Akasema yeye hajali wala haimuhusu.
Haimuhusu.
sasa hapo inaonyesha kama mapenzi yameshaisha hivi kwenye ndoa.
Mapenzi yameshaisha mwana.
Ehe, sasa je, mimi na imani kama mapenzi yameisha kuna taratibu nyingine za kufuata.
Yaani kwanza, yani kuna taratibu za kufuata.
Sasa au labda kwa kuwa nyinyi ndo Wakristo kwamba ile mpaka sijui kifo ndo kitawatenganisha. Ulishajaribu kufuata taratibu zozote?
Nishazungumza na watu baadhi, nishazungumza na walezi, lakini ndo kama hivyo ndoa za Kikristo tunavyoambiwa tuvumilie mpaka kifo, tofauti na wenzetu upande wa pili kwamba kitu kikitokea ndoa zao kidogo ni rahisi kutenganishwa.
Sasa. Yaani sasa hicho kifo anataka yeye ndo akuue sasa. Yaani da, sio kwa kipigo hicho.
Kwa sababu unajua kuna vitu havivumiliki, umepigwa mpaka ujauzito umeharibika.
Havivumiliki, serious.
Na yani kuna vitu kiukweli haviwezi vikavumilika. Na mtu unamwambia anakwambia mimi sijali, utajua mwenyewe. Na baada ya ujauzito kuharibika hospitali ulienda,
Utajua mwenyewe.
Hospitali nilienda, nilisafishwa.
hela alikupa yeye au
Safisha.
No, hakunipa yeye. Hakunipa yeye kwa sababu kama nilivyoeleza kwamba alisema haimuhusu.
hajali chochote?
Hajali chochote wala haimuhusu. Kwa baada ya kutokea hivyo, mimi niliomba msaada kwa ndugu.
Ngoja kwanza.
Okay, sasa ina maana mama mkwe yeye anajua hizi mambo
Tusiongee sana upande wa mama mkwe.
Kwa nini?
au anakuwa anashirikiana?
Mbona kama kuna shida?
Hapana jamani, tusiongee sana upande wa mama mkwe.
Sasa Mama Christian. Unajua hii sio nani? Mumeo mlevi.
So mlevi kwamba ni mnywaji vile, sio mlevi sana. Ni kwamba anaweza kanywa mara moja kwa mwezi au mara mbili hivyo.
Anakunywa tu. Sio mlevi, ni mnywaji huyo.
Kwa hata anapokuwa anakupiga anakuwa anajitambua yani.
Anavonipiga anakuwa anajitambua na anakuwa na akili zake timamu.
Je, mshawahi kuchukua hatua za kufikishana kwenye familia? Kwa sababu mimi na imani kwenye familia kuna watu wana busara sana.
Ah, kuna watu wana busara.
Na kuna watu, wewe una wazazi, una ndugu, sidhani kama ndugu zako wanapenda wewe unavyoteseka. Je, ushawahi kufikisha swala hili kwenye familia ukaona utasaidiwa vipi ama mtatatuaje matatizo yenu?
Kwa upande wa ndugu, kila ndugu naye jaribu kumsimulia, ananiambia sisi bwana ni mashabiki tu wa mpira, nyie ni wachezaji.
Yaani wewe uvumilie tu, uendelee kuvumilia.
Ndio wanavyosema. Mbona kama lao moja tena?
Sielewi.
Kwa sababu unajua, yaani mimi ninavyojua mwanaume akimpiga mwanamke kuna mawili. Aidha ana michepuko ya nje kwamba ndio inamstress, kwa sababu unamjua mtu akiwa anachepuka zile hasira anazotoka nazo, anazokuwa amini anakuwa anatoka nazo kazini, akirudi ndani anamalizia mwanamke, umeona.
Anampa jeuri, mchepuko, anamalizia mwanamke.
Yaani hana mchepuko yoyote ambao umeshawahi kuisikia kwamba ana kuna meandering.
Waga kwa upande wa michepuko naweza nikasema hana. Sometimes simu yake waga naishika sana, password yake naijua, waga nacheza sana game kwenye simu yake, sijai kuta kitu cha aina yoyote.
Ila kwa hiyo tatizo ni hilo tu, kukupiga. Na tunaweza tukasema kwanza pia Baba Suzi mchoyo.
Mchoyo. Na najua bahati mbaya
Kwa sababu asingekuwa mchoyo asingempiga mkewe kisa kumpa vyakula mkwewe.
vyakula mke wake.
Yani kwamba mke ametoa chakula kwa mama, au usilie, usilie, mke katoa chakula kwa mama, au unampigia nini?
Usilie sasa. Usilie. Si ndio hapo.
Sababu ni mama yake, asipomsaidia atamsaidia nani? Na je, mama anasemaje kuhusu swala hili?
Mama anaishia tu kuumia basi.
Mama yako. Mmejaribu kwenda dawati hivi, kuna ile inaitwa dawati, si dawati ya jinsia si ya.
Madawati ya jinsia nini?
Dawati la jinsia sijawahi kwenda, sijui process, sijui chochote. Kwa hiyo sijawahi kwenda huko.
Hivi unajua kwa nini kanicheki? Ni nasikia kakutoa ndani mume wako?
Ya, kanitoa ndani.
Kaniambia kamtoa ndani, sijui kamwambia si.
Yaani amekufukuza nyumbani?
Kanitoa ndani.
Na hii sio mara moja wala sio mara mbili kaniambia. Yaani ile kumtoa kwa sababu kwa hasira kumpiga afu kumwambia toka nje.
Kwa hiyo unaenda wapi yani?
Sielewi, ndo kama hivi nilivyopata bahati ya kusikilizwa kidogo, nimemshukuru Mungu kwamba kidogo kuna mwanga mbele yangu.
Okay. Na ulisema kwamba unahitaji sisi tukusaidie. Sisi tukaona tuna nafasi ya kukusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Nafasi ya kwanza, Watanzania wenzetu pale kukusikiliza na kuona shida yako.
Kusikiliza.
Kwa sababu mimi na imani majumbani kuna wanawake wengi sana wanapitia shida kama wewe.
Ndio.
Na imani, umeona? Lakini na nafasi ya pili ya sisi kukusaidia, tunaweza pia tukakusaidia wewe labda hatua za kufika dawati la jinsia.
Dawati ya kweli.
Na ukapata haki zako stahiki. Lakini pia hatua ya tatu ambayo sisi tunaweza tukakusaidia ni kutoka hapa sisi na wewe kwenda kuzungumza kiutu uzima zaidi na mumeo.
Na mwanaume.
Umeona? Tuone kama kuna sehemu labda mlishawahi kukoseana. Huwezi jua bwana, mtu labda ulimkasirisha kipindi fulani, unajua kuna watu wanatunza hasira.
Hasira zinakuwa sure.
Kwa hiyo hizo ndo nafasi tatu sisi ambazo tunaweza tukazifanya kama msaada kwako.
Naweza kukusaidia.
Na yani hatuna uwezo mkubwa wa kusema tunaweza tukalibeba tatizo lako kama letu, lakini kwa uwezo wetu kwa namna moja ama nyingine, hivyo ndo tunaweza tukusaidie.
Kwa namna moja ama nyingine.
Sasa je, wewe ungependa katika hizi nafasi tatu tukusaidie na kipi haswa? Kwa sababu hii moja ndo tushakusaidia, wananchi wanakusikia, umeona?
Wananchi wanakusikia.
Je, zimebaki mbili, unachagua kati ya kwenda jinsia, dawati la jinsia, ama turudi kwa mumeo, urudi nyumbani kama mnaanza upya, utamvumilia mumeo, na vikitokea vitu vingine, na imani namba zetu unazo, utatafuta, then sisi tutaona Nini tunaweza tukafanya.
Tunaweza tukafanya.
Umeona? Kwa hiyo je, unachagua kipi kati ya hivi hapa? Kati ya kwenda dawati la jinsia ama kurudi nyumbani tukaongea vizuri na mume? Na kama kwenda dawati la jinsia, maana saizi ni usiku na leo ni Jumapili. So itabidi tena tuchukue hatua za labda tukutafutie roji ya kulala wewe, sababu si ume nani tena nyumbani. Then tusubiri kesho Jumatatu, tuache mambo yetu mengine tuende dawati la jinsia, ama ila leo, kwa sababu leo tunaweza kwenda nyumbani.
Kesho ndo Jumatatu.
Nyumbani ulisema ni Bonyokwa, eh? So tunaweza tukatoka hapa mpaka Bonyokwa tukaenda, kama tukimkuta mumeo mambo akawa safi. Wewe unaona lipi bora hapo?
Kama mtakuwa mmejipanga kisawasawa, mna nguvu, mmejiandaa, karibuni nawakaribisha, twendeni mkanisaidie.
Au twende nyumbani yani.
Tuende nyumbani.
Sasa mbona umezungumzia kwenye nguvu?
Nguvu. Unajua, ngoja nikwambie, sisi hatuendi kupigana. Yaani.